Mazee nacheki amri jeshi hata hajamaliza hata 1 hour akiwa Sagana, na amini usiamini, naona mapastors fulani wenye wako hivyo pande ya Meru, ni Tigania na Ruiri, sijui Tigania ya Pastor Fellowship ama sijui Tigania ya Ruiru Sacco, Ruiri Sacco. Wewe unasikia ati ama pastor wana argue aje ati ile pesa inapatiana kwa makanisa hata hawaelewi kwa nini zile kanisa kubwa zinaweza kuwa zinarudisha hizo pesa. Yaani wewe nataka uone that already kuna beef hata kwa machurch, kuna churches kubwa na kuna church ndogo, because huyu pastor alikuwa na preach, okay, alikuwa anabonga kama mtu mwenye church yake ni ndogo. Alikuwa anasema that ndio kanisa iamue kurudisha pesa, hata hii sadaka yenye wanapatiangwa basi si inafaa warudishie waumini wao. Why? Because ukipata kwa hiyo pesa kuna mgondia ametoa sadaka, kuna mwingine ni poko ametoa pesa hapo hivyo. Like anasema hakuna pesa chafu, na pesa once imeshafika kwa kanisa, ile shughuli yenye inatumika kufanya hiyo sasa ndio kitu yenye ina matter. For example, huyu pastor alikuwa na argue aje that wako na sacco mbili, wako na moja inaitwa Ruiri Pastor Sacco ama ndio sacco ya mapasta mbili tu, Ruiri na Tigania. Anasema that hizi pesa hata wasipatiwe au hizi pesa ziwekwe kwa hizo accounts, sasa zikishawekwa huko hivyo zitasaidika kugrow hizo churches, na pia zitasaidia wale mapasta wenye uanga wanachoma ama wenye uanga wana have kwenda kwa the extreme, kufanya the extreme things, ndio wakanga wanapata maganji. So hao wenyewe wakikuwa na pesa zao, mazee mambo yao itakuwa rahisi. Nimesikia mapasta wakisema that kabisa kabisa wanapenda hii serikali ya amri jeshi na wanamkaribisha bana aingie ingie huko hivyo pande za Meru, na bado wanasema that wako sawa kabisa na ile leadership yenye iko saizi Meru ya Isaac Mutuma. Uanga mbaya. Bana, pesa imekaribia, mapasta wakaamua ni kuseti. Sasa ni kukaa vizuri waitishe hii pesa. Uzuri sasa tunajua amri jeshi naye ni mtu mgenerous. So lazima atawapatia maganji. But saizi ujue saizi penye amri jeshi yako atakuwa caught in between, katikati ya kukua. Ushaikuwa na manzi mwenye uko sure huyu hata ukimpatia maganji huyu hakupendi. Unacheki. So saizi itakuwa ni zile za atafinya hizi pesa kabisa asitoe nao that ako sure watu wa mlima hawampendi hivyo vile wanaiweka ikae, ama atawapatia tu pesa akisemanga pengine unaweza nunua mapenzi. Unajua wale watu wako na maganji, sisi wenye hatuna pesa ndio wanga tunasema ati pesa si kila kitu. Labda watu wenye wako na maganji kama akina amri jeshi, pesa ndio kila kitu kwao, wanabuy loyalty, wanabuy kila kitu, but aidhuru wanga ni mbaya. We, hiyo part ya hao mapasta mnasema aje, wako sawa ama namna gani? Ati wapatiwe pesa iwekwe kwa sacco because hakuna pesa chafu. Ati kwa sababu hata ile sadaka wanachukuanga pia mapoko wanakuanga wametoanga sadaka. Wanga mbaya sana.